Zangu, niende moja kwa moja. Sheikh Hassan, kwa upande wangu sasa nazungumzia.
Naam.
Huwa hapendi niwepo sehemu nisizungumze, na wakati mwingine tu anatengeneza mazingira hata kama hakuwa na sababu ya kusema, lakini lazima niseme. Nilikuwa nimesema asubuhi kwenye maulidi pale, na naona bado tuna haki ya kuendelea kusema. Yote ni kwa sababu ya mapenzi yake kwangu. Baadhi ya, kwa mfano Mwanza imekuwa sasa mpaka watu wanasema maulidi moja tofauti, maulidi zote mzungumzaji mmoja tu hapa. Si ndivyo? Tunasikia. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya mapenzi yake alionayo kwangu na mapenzi ya watu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu ambarikie. Nasema haya mbele yake kwa sababu mapenzi yake kwangu mimi na kwa watu wa Shinyanga ni makubwa sana, na amekuwa anajaribu kutuunganisha kwa wivu mkubwa sana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema baada ya yeye kufariki kwamba sasa yuko kaburini ndio tunakuja na sifa zile, kama ambavyo wanasema Waswahili, ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Ukiwa hai ni lawama, ila ukifa kila atakayesimama. Sasa tuyaseme yeye akiwa hai, na kipimo chetu tutakachopimwa ni kwa matendo. Ndio kipimo chetu, unafanyaje? Kwa hiyo anayoyafanya kwa mkoa wa Mwanza, anayotufanyia sisi watu wa Shinyanga. Juzi hapa sikuwa kuna maulidi pale kwetu, alikuwa anasema Sheikh Chondo, labda tu tunakualika, ziara huwa zipo. Tulikuwepo kwenye maulidi yetu hapa Kasingirima, na sisi tumeanzisha pale hauli ya marehemu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, tunafanya hauli mchana yetu Dar es Salaam. Kwa hiyo akili akapambana akapambana akapambana, lazima niwahi, lazima nifike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi, tulienda kumpokea pale airport, tukawa naye na asubuhi yake saa 11 kama dakika 20 ndio tumempata hapa, tunaondoka naye kurudi. Yote ni mapenzi yanayotuunganisha sisi, na sisi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuunganisha wote kuwa kitu kimoja. Mwisho nizungumzie tu, Sheikh Chondo alinigusa pale aliposema kwamba zinakuwepo hizo ziara za kwenda Mambrui na wapi, lakini hakuna ziara za kuja Kigoma. Mara nyingi mtu hawezi kuona thamani ya kile alichonacho, ndio inatuletea shida. Thamani ya kile ulichonacho ukiona, au thamani ya kweli huijui. Ni kweli wako watu wanafunga safari 80,000 kwenda na kurudi, kwenda kufanya ziara kwa mashehe kule, ni jambo jema, ni jambo jema, lakini Waswahili mtakuwa nasema Kiswahili kidogo, mulika nyoka huanzia miguuni. Nyoka nyoka, umeshika tochi wewe, huwezi kumulikia wengine. Kwanza unahakikisha usalama wako, unamulika, ukishajiona uko salama, ndio sasa vipi huko? Kwa ni sawa twende wazuru mashehe wa maeneo tofauti, maeneo mbalimbali, lakini charity begins at home, wanasema wazungu. Si bora jambo lolote zuri, jambo lolote zuri lianzie nyumbani. Tunao mashehe hapa, ndio kwa mujibu wa historia na wengine ndio wameandikwa hapa, ambapo mfano sisi kwa upande wa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba tunaguswa na Sheikh Salim Muhammad An-Nabhani, si ndivyo ilivyo? Hii tuseme ni mahatu rahma hapa. Mahatu rahma yani ni makano nuzuli rahma, ni sehemu inayoshuka rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa wamelala vipenzi wa Mwenyezi Mungu waliohifadhi Qur'ani na wakaifanyia kazi Qur'ani. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiteremsha Qur'ani kwa mtume na wale wanaoifanya kazi hiyo ili wapate tabu. Ameiteremsha Qur'ani kwa mtume liyartaha, apate maisha ya utulivu katika dunia na starehe. Kila anayeteremshiwa Qur'ani huyo ana starehe. Tukizuru kwenye maeneo kama haya ambayo wamelala watu wakubwa waliokuwa wamehifadhi Qur'ani, si ndio bwana? Na kwa kuwa ni eneo ambalo zinashuka rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia ni katika maeneo ambayo dua zinajibiwa.
Yaani kwa nini wakati mvua inanyesha sisi tunaomba, tunaambiwa kwamba ni katika ni wakati wa ijaba, sio? Si kwa sababu zinashuka rehema za Mwenyezi Mungu. Walipolala hapa hawa watu, sawa, wanashuka rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako maneno kwenye nadhani Tarikh Baghdad, ndio bwana anasema qabru ma'ruf at-tiryaqu al-mujarrab, kwenye maneno ya kwanza. Maneno ya pili anasema qabru ma'ruf mujarrabu liqada'i hawaij au liqada'i haja. Ndio haya maneno yanasema. Tunamfahamu maarufu al-Karhi kwenye silsila ya mashehe kwenye tarika tutajia kwa na Daud al-Qadi. Kwanza Hasan al-Basri, wasema Hasan al-Basri kama hiyo, lakini si amenasibishwa na Basra. Kwa hiyo pale wanatajwa Imam Ali, Ali anakuja Hasan al-Basri, wanakuja wakina Daud al-Ta'i, alafu maarufu al-Karhi. Kaburi wanasema ni atiriyaku. Atiriyaku ni kwa maana tu ya neno lenyewe ni antidote. Atiriyaku ni kitu kinachotoa sumu mwilini. Kama ilivyo sumu ya nyoka ni moja katika vitu ambavyo vinauzwa bei kubwa sana duniani leo. Sumu ya nyoka huwa inafyonzwa hivi, alafu mtu anapewa kunywa, wanaamini kwamba kwa kupitia kuinywa inaondosha sumu mwilini, antidote, atiriyaku. Sasa kabru maarufu atiriyaku almujarrab ni mtu anayezuru kaburi lake yule na akenda kufanya pale dua na maombi, maana yake linamuondoshia shida, matatizo na mabala, chochote kinachomsibu akiwa kwenye kaburi ya nani. Sasa yani yuqasu kuburu auliya, kwa makaburi ya mawalii na vipenzi wote wa Mwenyezi Mungu imefanyika kiasi. Yeyote atakayefika kwenye makaburi ya watu wema, katika makaburi ya wacha Mungu, katika makaburi ya mawalii wa Mwenyezi Mungu akafanya dua pale, ni mahali linaposhuka rehema zitakubaliwa.
Sallu ala nabi.
Sawa. Kullu man yutabaraku bihi fi hayatihi yajuzu an yutabaraka bihi ba'da mautihi. Nifungia kwa maana nijisahau sasa. Yeyote ambaye watu walikuwa wanakwenda kutafuta baraka kwake katika uhai wake, sisi hatuabudu makaburi. Naomba nipaweke sawa hapa. Na nikisema maneno kwa watu wanapata visokorokwinyo. Hatuabudu makaburi kama ambavyo wengine wanasema hao waabudu makaburi. Hatuabudu makaburi. Dhana yetu kwamba haya hayadhuru wala hayanufaishi, lakini kwa kuwa wamelala vipenzi wa Mwenyezi Mungu, watu wakitafuta baraka kwao katika uhai wao, inajuzu hata baada ya kufa kwao sisi kutafuta baraka zao kwenye makaburi haya, kwa kuwa zinashuka rehema za Mwenyezi Mungu. Mnaopata nafasi ya kuja maeneo haya, msiondoke hivi hivi, msiondoke hivi hivi, kaa hapa. Tukisambaa, kaa kwa muda wako, soma Suratul Ikhlas, muombe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni eneo zinaposhuka rehema za Mwenyezi Mungu. Wamelala viongozi wakubwa waliofanya kazi kubwa ya dini, muombe Mwenyezi Mungu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullah.
Asante Sheikh Msafiri Kitumbo. Aliokuwa anaendelea ni kusema isije kuwa hauli yangu sasa, ni hauli ya Sheikh Ibrahim, lakini alhamdulillah ameweka vizuri. Mungu ambarikie. Mungu ambarikie. Unapopenda yeye aseme, akisema pia unaweza upate kitu kipya. Kwa upande wetu wa Ziwa,